Tuna kila sababu ya kusema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu katupa tena pumzi nyingine. Jumanne ya leo tumekutana tena hapa, lakini tuna kila sababu ya kukushukuru wewe ambaye kila siku unakuwa karibu na sisi kupitia YouTube channel ya Clouds Media, na umechagua kusubscribe na ukachagua kuwa timu ya News Basement.
Yes. Subscribe, umefanya la maana sana. Kuwa familia na sisi.
Yes, asante sana na karibu tena. Leo tuungane mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Ziza na niko na Tay.
Kama kawaida sisi tuna mengi mazuri ya kushare. Leo ni Tuesday by the way.
Yeah.
Kwa hiyo ni siku ambayo naamua tu kwamba tunachagua nini. Watu walileta uhuni uhuni, usela usela, ujanja ujanja kwamba kutoka Tuesday ile ya Tuesday Tuesday wakasema Tuesday, basi tuendelee kufanya machaguzi. Chaguzi lako la kwanza. By the way, nimependa ulichochagua kuvaa leo. Kanga fulani hivi heavy. Nimependa ambacho umekivaa leo. Kwa hiyo chaguzi la kwanza leo liko sahihi. Cha pili umechagua nini mama?
Nikwambia nimechagua nini?
Kipi ulichochagua cha pili? Kitu gani?
Cha pili ndugu zangu nilichokichagua ni kuisimamia kabisa rasmi kamati ya kuelekea kuuaga ubachela ya ndugu yangu This is Day.
Yeah. Ni exclusive umeitoa hiyo mwenzangu. Hata kama utakuwa ni mwaka 2020 na 34 50 12 08, lakini kamati itaendelea kubaki mikononi kwa Ziza Mona
Karibu sana, tuna break, tutakaporejea tutaanza Home Sweet Home Tanzania.
TZ.
Tumerudi tena kwenye News Basement ya Clouds Media na nyuma ya kamera yuko mshikaji wetu Helgans Kisanga ambaye anahakikisha sisi tuna drop kila kitu hapa kwa ajili yako.
Basement. Ile kiroho safi.
Umeona? Nilikwambia tunaanza nyumbani kama kawaida.
Nyumbani Tanzania ya 255.
Kuna kitu kizuri kimetokea leo nchini China na kiukweli kinatuhusu sana.
Okay. Wa Tanzania.
Umeona ehe.
Okay.
Kama wewe ndugu zako ni wakulima au wewe mwenyewe ni mkulima au labda ni mvuvi pia, hii inakuhusu kwani ni taarifa fulani nzuri kwa wakulima na wavuvi.
Nice one.
Kwa hiyo kama wewe Tei ni mkulima au mvuvi, nisikilize kwa makini.
Mimi mkulima mimi hata hivyo. Ya kwenye okay, sawa. Natulia hivi kabisa.
Hii ni historia ya Tanzania na China jamani. Siku ya leo jijini Beijing nchini China huko kulikuwa na mkutano kati ya balozi wa Tanzania nchini China, Balozi Mbelwa Kairuki, na rais wa taasisi ya China Chamber of Imports and Export of Foodstuff anaitwa Xiao Derong. Xiao Derong, Kwenye mkutano huo China imeahidi kununua zaidi bidhaa za kilimo na uvuvi kutoka Tanzania.
Jina hilo. Jina.
Kwa hivyo wakulima na wavuvi mnatakiwa kuongeza mzigo ili soko hilo linakuwa, kwa sababu soko hilo linakuja.
Taarifa nzuri.
Baadhi tu ya bidhaa watakazonunua ambazo wana uhitaji nazo ni samaki wa baharini aina ya dagaa kamba pamoja na kaa wanaoliwa na makubaliano ya mauzo ni tani 140.
Ndio. Okay.
Mauzo ya zao la ufuta kutoka Tanzania kwenda China yameongezeka kwani mwaka 2017 tuliwauzia tani 29,700 na mpaka kufikia mwaka huu 2020 tumewauzia tani 100,000 na bado wanaonyesha kuwa na uhitaji wa bidhaa kutoka kwetu. Mauzo ya korosho kutoka Tanzania nayo yameongezeka kutoka tani 27 mwaka 2017 na imefikia tani 1007 mwaka 2020 na bado siku ya leo wamesema bado wanahitaji korosho zaidi. Tumsikilize yeye mwenyewe Balozi Kairuki kutoka China hapa akitolea ufafanuzi kwenye News Basement. Karibu sana balozi.
Ni kweli kwamba China imeahidi kununua zaidi bidhaa za Tanzania, hasa bidhaa za kilimo, hususan ufuta, korosho, muhogo na bidhaa za baharini. Ahadi imetolewa leo na Rais wa Jumuiya ya Wafanyabiashara wanaoagiza bidhaa za vyakula nje ya nchi. Na msingi wa ahadi hii ni kwamba inaonekana kwamba katika miaka ijayo uzalishaji wa bidhaa hizi hapa ndani ya China utapungua kutokana na maeneo mengi ambayo yalikuwa ni mashamba yanayolima bidhaa hizi yanageuzwa kuwa maeneo ya makazi na maeneo ya viwanda. Kwa upande wa bidhaa za baharini pia kuna mahitaji makubwa sana katika soko la China. Wanahitaji bidhaa za aina mbalimbali, samaki, kaa, kamba, pweza. Hizi zote ni bidhaa ambazo zinatakiwa sana, lakini pia bidhaa ambazo ni maarufu kweli kweli ni ornament spinal lobster na green crab.
Sasa umemsikia balozi?
Nimemsikia ila nimewaza vingi sana. Sema good enough ameshasema nini ambacho kitauzwa. Wasingesema nini kinauzwa, yani akilini sijui kwa nini uweze amini Ziza. Nilikuwa nishaanza kuwaza viura, Unajua Wachina wanakula sana hivyo vitu.
Nyoka.
Kwa nikaanza kuwaza nyoka.
Nyoka.
Yaani sikuwaza kwa ukubwa wa bahari, niliwaza hadi kwenye mito kule ambako kuna hao wadudu wadudu wa wengine wengine. Sema kwa bahati nzuri wamesema kabisa ni aina gani ya dagaa au wa samaki ambao watauzwa au vitu ambavyo vinatoka kwenye maji vitakavyouzwa huko kwao. Ila kivivi akili yangu ikaenda. Unajua siku yetu tunafuga mbwa pia Mbeya. Yaani kwenye mji wetu tunafuga mbwa, nikawaza pale nyumbani pana mbwa sita wale, nikawaza nikaona okay fine, kwa sababu Wachina wanakula kula vitu vingi vingi, kwa hiyo ni jambo la kawaida. Kwa nikawaza vitu vingi sana, wakati unasema mimi nawaza vyura wapi, mbwa wapi, konokono wapi, lakini kwa bahati nzuri wamemention vitu ni nzuri sana pia kwa wakulima wa Tanzania kwa ajili ya uchumi wetu, wavuvi wa Tanzania kwa ajili ya uchumi wetu. Kwa hiyo ni kwa namna moja ama nyingine, huu ndio ujirani ambao unatakiwa. Sasa tufanye ujirani mwema wa kibiashara. Yeah.
Kabisa kabisa. Na News Basement ya leo iko kimataifa zaidi, which is good.
Yeah, which is good. Yeah.
Kwa hapa sasa tuelekee huko nchini India, ambapo kwenye jimbo la Uttar Pradesh, wilaya ya Badaun ambalo ndio jimbo lenye watu wengi kaskazini mwa India, kuna tukio limetokea Tei, ambapo siku ya Jumapili kuna mwanaume mmoja alimshambulia mke wake ambaye alikuwa mjamzito. Wakati huo wa shambulio, polisi wanasema baada ya kumhoji, alisema walikuwa wanabishana na mwanaume akitaka kujua jinsia ya mtoto, kwani yeye na mke wake wana watoto watano na wote ni wa kike. Kwa hivyo alikuwa anataka mtoto wa kiume.
Oh.
Wakati wa majibizano alichukua kitu mfano wa panga na kumrushia mke wake. Kwa bahati mbaya kilimpiga sehemu za tumbo na kumjeruhi, na ililazimika mwanamke kuwahishwa hospitali ya jiji la Delhi kwa ajili ya matibabu.
Mungu wangu.
Walibahatika kuokoa maisha ya mama ambaye yupo hai mpaka sasa, lakini kwa bahati mbaya jeraha lile lilimuumiza mtoto na matokeo yake mama huyo alijifungua mtoto akiwa amefariki.
Mungu wangu.
Kilichomuumiza zaidi mtuhumiwa ni baada ya mtoto huyo kuzaliwa mtoto wa kiume.
Ha, yule yule ambaye alikuwa anamtaka. Maskini ya Mungu, naomba nimuimbie wimbo. Wao sio unajua Wahindi huwa wanasikia kwa nyimbo, wanaongea kwa nyimbo. Hasira hasara oh, oh, oh. Mama, yeah. Hasira hasara. Of course kaleta hasira kapata hasara.
Imagine.
Na alikuwa na shida na mtoto wa kiume na aliyemuua ni mtoto wa kiume.
Sasa kama alikuwa na hamu ya hicho kitu, kwa nini asingemchukua mwanamke wake akamshika mkono akamwambia mama, twende hospitali, twende kwenye ultrasound?
Sasa kukaa chini kitu twende tukapime. Sema hapo naanza kuvaa viatu vya mwamba. Sio hajafanya la maana, siliungi mkono, ila naanza kuvaa viatu vya mwamba sasa pale ndo nakwambia mama twende. Sitaki. Mimi siendi kwa Kihindi lakini siendi nimesema. Pia wewe wa mwamba naona wewe tulia twende. Sitaki. Unajua mnafahamu za wanawake wakiwa kwenye labda ujauzito wanakuwa na hali tofauti tofauti ambayo inahitaji uvumilivu sana, inahitaji uwe unauelewa sana. Sasa kukutana na jamaa ambaye ndo kama mimi tu sio muelewa wa haya mambo, ndo yale akikwambia sitaki, unachukua panga unapiga. Linakuja kuwa tatizo, lo kitu ambacho si kizuri kiukweli. Na kama we ni mwanaume na una mke wako ni mjamzito, inabidi umuelewe sana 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 sana. Lakini pia sipendi watu wanaochagua watoto. Eti mimi nina watoto wa kike tu, sitaki, mimi nina watoto wa kiume tu. Ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu watoto, usichague. Mungu ndo anajua kwa nini amekupa hao watu.
Mimi kwa hili naomba sana wanaume mwandike hapo chini comments zenu, mna tatizo gani?
Yeah, na hii ni tatizo kweli.
Lakini pia naomba niulize na wanawake naye mjibu, mnafikiri kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini mpaka hasira zinakuwa hivyo?
Yeah.
Labda alikuwa na sababu yake nyingine ambayo amechukua akaamua kujaza mavitu, anakuja kufanya kitu cha ajabu. Au mwisho wa siku huyo mtoto wa kiume umemkosa na ndio ilikuwa hitaji la moyo wako, inakuwaje?
Au visingizio tu ya. Yeah. Yeah. Alafu watoto wa kike watajisikiaje kwa kugundua kwamba kumbe baba sisi ni watoto tu, ila anapenda sana jinsia nyingine kuliko sisi. Yaani pana vitu hapo vinaweza visiende sawa, lakini haya sio mbaya, ila ni tabia mbaya.
Tabia mbaya.
Nasema kama yule Mkenya, tabia mbaya.
Haya, ilikuwa ni kutoka nchini India. Mtu break kidogo, tutakaporejea tutakuja kumalizia kimataifa pia hapa hapa kwenye News Basement ya Clouds Media. Kwenye News Basement ya Clouds Media tulienda China ambako tuliona mazungumzo yaliokuwa yanaendelea kule pamoja na mwakilishi wetu ambaye ni Balozi Kairuki kule, lakini vile vile tulienda India ambayo story yake ilikuwa so nzuri, yes, ambayo imetufanya kiukweli mimi nimeshindwa kuongea zaidi.
China ya balozi wetu, yes, so nzuri
Nataka nyinyi ndio muongee kwenye comments.
ya kwenye comments hapo chini.
So sasa hivi naomba tumalizie na story kutoka Indonesia.
Indonesia, yeah. Bado tunaendelea kubaki kimataifa kama ambavyo umesema, kimataifa zaidi.
Yeah. Kama leo nimekwambia kimataifa zaidi. Nchini Indonesia bwana, kwa jiji la Jakarta ndani ya gereza la Tangerang kuna tukio Limetokea ambapo mmoja kati ya wauzaji wa madawa mashuhuri barani Asia anaitwa Kai Changpan amefanikiwa kutoroka gerezani siku ya Jumatatu.
Okay.
Msemaji wa jeshi la polisi Yusri Yunus amethibitisha ya kwamba Kai ametoroka kupitia bomba la maji machafu ambalo limepita ndani ya gereza na kwenda kutokea kwenye chemba zilizopo nje umbali mrefu kutoka gerezani. Prison Break hapa.
Hiyo hapo ndo naiona, yani kidogo nikwambie hivyo kwamba naiona kabisa hii hapa eh.
So mmoja kati ya wafungwa wenzake alisema Kai alikuwa anaandaa mpango huo kwa muda wa miezi 6 na alikuwa anashirikiana na wenzake ambao polisi hawakuweza kuweka wazi majina yao.
Sure.
Inasemekana sio mara ya kwanza kwa Kai kutoroka kwenye mikono ya polisi. Mwaka 2017 Kai Changpan alitoroka akiwa kwenye kituo cha polisi Jakarta na wakati anasubiriwa kwenda mahakamani. Mpaka sasa imetangazwa ya kwamba ndio mtu anayetafutwa zaidi nchini Indonesia.
A. Polisi wa Indonesia ni wazembe kwenye masuala hayo. B. Mwamba ni genius sana, anaweza kuwatoka hata watu kama si wazembe.
Michael Scofield.
C. Mwamba ana nguvu kiasi gani kiasi kwamba awe ana uwezo wa kushirikiana na watu bila kujulikana wala siri kutoka. Ni mafia kiasi gani, ni mkubwa kiasi gani, na kwa nini awe ni mtu anayetafutwa zaidi nchini kwake, na kwamba yeye anaimudu serikali ya Indonesia. Yani masuala yanakuja mengi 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 mengi, na hapa ndipo ambapo unafanya niamini movie ya Prison Break tena kwamba ni miongoni mwa movie nzuri zaidi.
Mwamba pia atakuwa alikuwa anaangalia sana ile movie.
Yeah, kwa sababu kama unaona maandalizi ya miezi 6, hakuna mtu ambaye amewahi toroka sehemu kwa maandalizi ya kipindi kifupi.
Kwamba siku moja tu pap pap kaondoka.
Yeah, haiwezi, haiwezi. Yaani kwanza kwa mujibu wa hizi movie ambazo tunacheki, huwa lazima wahusike hata mapolisi pia. Yaani kuna polisi tu lazima atasnitch, atahusika, kuna baadhi ya vitu kufanya vipite viende pale pale, wafungwa wenzake huwa wanahusika na watu. Yaani kuna chain ndefu kidogo ya watu kuhusika mpaka mtu aweze kutoroka.
Ambao anaambia mwanangu, mimi aliwatwa nikitoka nikifika huko nitachezesha, maisha yatakuwa mazuri na kuendelea maisha bora na nini na nini na nini.
Maisha. Maisha. Utafukuzwa kazi, lakini utakuwa na kiinua mgongo cha miaka 20 mbele. Mtu anaona
Bwana, kwa upande wangu upande ndio hivyo nimekamilisha kutoka Indonesia ambapo tumeona hiyo story iliyotokea huko, lakini kibongobongo ukijaribu ndugu yangu atakukuta na kukuta.
Polisi wa nchi wanapiga virungu, utafurahi na roho yako.
Ugoko na uona.
Lakini pia mimi nawaamini wako vizuri, wako vizuri. Yaani unajua miongoni mwa nchi ambazo ziko vizuri kiintelijensia Ziza, Tanzania pia ni miongoni ambazo pia nchi ambayo iko vizuri kwenye suala la ulinzi na usalama pia Tanzania tuko vizuri sana sana. Kwa hiyo usilete kama haya kwenye hii nchi.
Basi tuna break kidogo, tuta nao mengi kwa ajili yako kwenye burudani, na tutakaporudi tutakuja kudiscuss mawili matatu ambayo tuko nayo hapa.
Yeah. Baki hapo.
Tumerudi tena na hii ni zamu ya mjumbe Tay Tay kama Tay kuweza kukuambia nini hasa ambacho yuko nacho kwenye upande wa burudani pamoja na michezo.
Yeah.
Mwenzangu, nilikutana na comments moja ananiambiaje?
Inasemaje?
Tay anaitwa This is Tay. Tunaomba na wewe nickname yako labda iwe This is Ziza.
Hivi eh? Aha, sasa Ziza mapacha, this is Ziza.
Kwa sababu mnasema kila siku nyinyi ni mapacha.
Inakuja. Inakuja. Naiangalia inakuja, inakuja. So kupi kwenye news basement tutakuwa this is Tay, this is Ziza. Lakini Instagram tuiache vile vile Ziza Mona. Au unasemaje?
Sasa ndio wakawa anasema nyinyi si ma twins.
Kwa tupige kote.
This is Ziza, this is Tay.
This is Tay.
Au mimi ni haya Mziza.
Ah, no. This piga this is Ziza. Nzuri. Tukitoka hapa kama kamati tutaona imekuwaje kwaje.
Tuta discuss.
Leo kumekuwa hakuna taarifa nzuri sana.
Karibu Tay.
Nikisema Rambo utakuwa unafahamu kama ni mpenzi wa movie, lakini nikisema Rambo lazima unamkumbuka tu Stallone, Sylvester Stallone, ya mzee wa kula ile minyoo ile msituni nini, anaweza akamaliza movie nzima kwa kuua kwa kutumia kisu, au ana movie zake anafanya za ajabu kubwa kubwa sana.
Naona namuona mtu mzima.
Sasa leo bwana akampoteza mama yake, na mama yake amefariki akiwa na miaka 98, na alikuwa anaitwa Jack Stallone.
Oh, pole sana.
Kwa hiyo si taarifa nzuri sana kwa wapenda movie. Miaka 98, lakini umri ulienda eh? Japo hata kama mtu ni mzee vipi Ziza, kupoteza mama ni mama na mtu kufariki, maumivu yanabaki pale pale.
Mama ni mama.
Yes, utasema akapumzike kwa sababu umri umeenda, lakini that connection, that feelings, unajua na ni kitu ambacho kigumu sana kukiaccept. Yani unatamani tu abaki hivyo hivyo, uendelee kumuona ukirudi nyumbani, au unapigiwa simu au unamtembelea, unatamani endelee kubaki hivyo hivyo.
Kabisa.
Kwa hiyo Tuzidi kuombeana sisi ambao tuko duniani, tuombee familia zetu, tuombee wazazi wetu, na kwa wale ambao wazazi wamekwisha tangulia mbele za haki pia tuwaombee huko waliko, huku tukiziasa nafsi zetu pia kufanya mema, kwa sababu we never know, hatujui siku wala saa ya.
Hatujui kesho yetu na hatujui siku wala saa.
Kwa hiyo tuzidi kufanya hivyo. Kwa Mwenyezi Mungu awarehemu wale wote ambao wamekwisha tangulia mbele za haki, na Mwenyezi Mungu atulinde sisi wote ambao tupo katika hii dunia. Lakini ligi za mataifa ya Ulaya Ziza tayari zimeanza, wale wazee wa kubeti sasa, pamoja na matokeo ya timu mbalimbali kuwa ni za kushangaza kwenye ligi ya Italia siku ya jana, kuna tukio lilitokea ambalo ndio la kushangaza kidogo. Sawa, eh? Wanasema mchezaji anapofikisha miaka 35 kiwango chake kinaenda chini. Yani umri unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo hata mwili yani akili inataka, mwili unakataa. Kuna moja unataka upige, kuna jikuta unaanza kucheza mpira, unaanza kuchezea akili kwamba nitapiga chenga, nitapiga, mwili unakataa. Yaani unajua kabisa pale ningepiga moja hivi. Ukipiga shuti tena pale wanaita shuti mtoto. Sasa ukiachana na hiyo Ziza, Zlatan Ibrahimovic siku ya jana dhidi ya Bologna, yeye ameonyesha kwamba sio kweli anaweza ukawa na kiwango kizuri hata kama una miaka 38, kwani amepiga mbili peke yake. Kwa hiyo amefanya vizuri sana. Hii ni kubwa sana. Lakini mtaalamu wa sports kutoka Clouds Digital, huyu ni Big Phil kama kawaida, yeye ameongea na mtaalamu wa afya Dr. Isaac Maro na ametuambia kiafya kweli soka lina umri au ni mwenyewe tu mchezaji imekaa vipi, kwa sababu watu wanasema miaka 35 una kiwango chako kinashuka, lakini mwamba na miaka 38 lakini kafanya vizuri. Kwa hiyo kitaalam hii imekaa vipi? Big Phil kutoka Clouds Digital pamoja na Isaac wamezungumza hivi kwenye News Basement.
Wakati gani ni sahihi kwa mwanamichezo kustaafu soka? Kwa mfano, tumeona baadhi ya wanamichezo wakiwa wakistaafu na umri mdogo na wengine bado wanaendelea kucheza, mfano Zlatan Ibrahimovic, Gigi Buffon na wengine wengi. Muda gani sahihi wa mwanamichezo kustaafu?
Kiukweli kwenye swala la umri kwa wanamichezo, hakuna jibu la moja kwa moja kwamba kuna umri fulani ukifika eti ndio basi hautakiwi tena kucheza. Kinachotokea ni kwamba tunachotegemea umri unavyokwenda, nguvu na uwezo unaendelea kupungua, hasa uwezo wa misuli kustahimili zile purukushani za michezo. Hasa hapo unazungumzia michezo ambayo inahusisha kugusana, kukutana au kugongana. Hii kadiri umri unavyokwenda unakuta misuli na mifupa inashindwa kustahimili. Kwa hiyo unakuta ule uwezo na ubora wa mchezaji unapungua.
Kwa hiyo dokta, kitaalam na kitaratibu za kimichezo, umri sio sababu ya mwanamichezo kuacha kufanya michezo au kuendelea kucheza.
Ni kwa sababu kwanza, unakuta labda majeraha yameanza kuwa mengi sana na hayaponi haraka kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu hata kibiolojia uwezo wa mwili kurepea au kujirekebisha unaendelea kupungua kadiri miaka inavyokwenda.
Sawa, Dr. Isaac huyo
Mbona Big Phil pia
mambo yamekwenda vizuri sana. Ya timu ni kubwa sana ambayo ina make sure unapata stories hizi kwenye News Basement. As you know, tunafanya kwa pamoja kwa ujirani. Kwa hiyo vitu kama hivyo tutaendelea kuvipata hapa hapa. Story nyingi sana za kimichezo zimetokea na zinaendelea kutokea, za kiburudani ni nyingi pia zimetokea na zinaendelea kutokea, lakini wacha mimi nikomee hapa.
Nimeona ndugu yako na bibie Kanye na Kim Kardashian.
Sasa ile ni swala la talaka tena. Kim anasema anaomba talaka kwa Kanye, na anasema sababu ni moja aliyotoa, hakuna maelewano kati yao. Kanye anatoa sana siri za ndani ya nyumba. Mfano kuna siri moja, kumbe Kim alikuwa anataka kutoa mimba, Kanye kaanika kwamba alikuwa anataka kutoa mimba huyo bwana, yale mambo. Afu kutoka amegombea, ametangaza nia kutaka urais, kumekuwa kuna mvutano. Kuna kipindi Kanye alitoka pia, kama nakumbuka hapa tulizungumzia, alitoka kwenye mbele ya vyombo vya habari, alikuwa anasema familia ya Kim inamzuia, inataka asitoke, familia ya Kim inamuona kama Kanye ana matatizo ya akili. Kwa hiyo kumekuwa kuna hizi vuta nikuvute nyingi, vuta nikuvute nyingi, kwa hiyo
Mpaka wananifanya nahisi kama kuna album labda ya Kanye nataka kutoka sijui nini.
inataka kutoka
Maana drama zimezidi.
maybe, lakini siku si nyingi inasemekana talaka itakuwa mezani, anadai. Na kama akichukua sasa talaka, yule genius ataenda wapi? Ni genius by the way Kanye West, kwa mujibu wa wataalamu wa afya ya akili. Kwa ataenda wapi? Atafanya nini? Tusubiri tuone wakiachana kitakuwa nini, nini kitaendelea. Tayari wana watoto na mgawanyo wao wa mali utakaa vipi vipi, Utapata story kama hizo hapa hapa kwenye News Basement. Asante kwa kunikumbusha hiyo story by the way. Ni story kubwa. Na nyingine nyingi ukitaka kukutana nazo usiache kupita kwenye page yetu ya Instagram, tunatumia Clouds FM TZ ama kupitia Clouds TV, hiyo ni Instagram, au kupitia Choice FM_TZ, lakini pia nakuruhusu kupita kwenye page ya Ziza Mona, natumia hivyo hivyo Ziza Mona. Tukikaa tukijadiliana huenda tukabadilisha ikawa this is Ziza, kama mimi ambavyo natumia this is Tei, Tei ya TEI, kila kitu kinakuwa fresh sana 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 sana. Yeah. Mpaka hapo tuko vizuri au?
Basi sawa, it's Tuesday, tumechagua kufurahi, ndio maana tunaona muda wote sisi tunafurahi na amani.
Yeah. Yeah.
Asante kwa sababu umeamua kuichagua News Basement ya Clouds Media, na asante kwa sababu umechagua kusubscribe. Kama bado mwenzako haja subscribe, mwambie afanye hivyo, kwa sababu atakuwa anaendelea kupata mengi yatakayokuwa anatoka kwetu.
Yep. Wafanye hivyo.
Yaani leo jamani.
Yes, vizuri kabisa. Leo tatizo kanga, tabia mbaya hiyo. Kanga mama ndo tatizo inafanya ndugu yangu hapa kidogo anajikwaa ulimi.
Hapana.
Eh?
Pia wewe unanifanya ni stuck vitu vingine mpaka najikuta like, lakini tutaongea kama familia.
Hivi. Ya kama familia tutapiga story.
Ehe, unataka kuwa mwanafamilia wetu?
Very easy, very simple.
Ehe.
Subscribe, acha comment yako hapo, pita kwenye mitandao yetu ya kijamii and then to follow, we'll follow you back and then family, kama familia tuna jambo letu ati itakuwa fresh sana.
Tutakuwa na jambo letu News Basement. Shout out to Raysam kwa script kali sana, lakini asante kwa Haugans Kisanga on the pale, anahakikisha ametulia mwenyewe.
Kuandaa hizi story zote. Cameraman yuko vizuri kabisa.
Ehe, anahakikisha sisi tunakuwa tunaonekana vizuri kupitia whether simu au TV yako au laptop yako, unakuwa unatuona poa sana.
Yeah.
Asante and kutakie siku njema ya Jumanne. Kesho pia ni siku.
Yep.